Hapa ili boma kali kabisa, boma la vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, bafu ya public, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room. Hawa ni majirani kama wanavyoonekana. Mtaa hapa ukishuka na daladala unakuja nyumbani kwako. Boma hili hapa lipo vizuri kabisa mdau wangu, boma lenyewe kali, boma limenyooka kabisa mdau wangu. Njoo tumalize biashara mapema kabisa, ni njoo tumalize biashara kwa milioni 15 tu. Basi milioni 15 tu, mwenyewe ana shida na pesa za haraka, ana shida na pesa ka faster mdau wangu, uje tumalize biashara mapema tu. Biashara imekabidhiwa leo, haina muda mrefu. Biashara nimekabidhiwa leo, haina muda mrefu. Biashara iko vizuri kabisa, biashara iko poa, milioni 15 tu. Iko Mbagala Chamazi, Mbagala Chamazi, shule ya Islamic Secondary School. Unakuja unakutana na biashara hii hapa, Chamazi Islamic Secondary School, ndipo inapopatikana biashara. Biashara kali kabisa, biashara iko vizuri na mazingira mazuri, biashara imenyoka. Mwenyewe ana matatizo kidogo, anataka pesa ya haraka. Jengo lina vyumba vitatu, dining room, sitting room, choo cha public, bafu ya public, chumba kimoja ni master kati ya vyumba hivyo vitatu. Mitaa yetu kama inavyoonekana hivi, majirani kama inavyoonekana hivi, mtaa uko safi kabisa. Mpunguze punguze maswali maswali, maana mkawi kwa nini anauza? Kila mtu anauza kwa shida zake bwana, mjini hapa. Njoo pambanie biashara wadau, imenyoka hiyo hapo, milioni 15 tu. Yaani ukija huku mazungumzo ujue kabisa ni anafanyika kidogo tu. Ukija mazungumzo anafanyika kidogo tu. Wakawi kuuliza maswali, kwa nini anauza? Kwa nini anauza? Mtu anauza kwa shida zake binafsi. Kwa lazima niwaambie kabisa. Maana kuna watu wanachamba Insta, kuna watu wanachamba YouTube. Akawia. Kwa nini anauza? Wewe ana matatizo gani? Wewe afikiri kama wewe nitajua na matatizo gani mteja wangu? Uje pambania biashara hapa mdau, imenyoka, iko Chamazi, Chamazi Islamic. Unakuja unakutana na jengo la vyumba vitatu, bei milioni 15. Asanteni kwa elimu.